Tangu tulivyokabidhiwa ili eneo mwaka 2005, na tulikuwa hatuna hata jengo la kanisa.
Kwa huo muda kumekuwa na ongezeko la watu, lakini kumekuwa na haja pia ya kujenga kanisa.
Kuna mara fulani waumini waliibuka wakasema, jamani, Ambrosi askofu wetu, na kweli akawa askofu wa Milano.
Tukiangalia tangu mwanzo kule tulikoanzia mpaka hapa ni hatua kubwa sana.
Kutokana na umuhimu wa malezi ya Kikristo kwa watoto na mafundisho mengine ya dini, waamini walilisogeza wazo la kuwa na kibanda kwa maana ya jengo dogo kwa lengo la kutoa nafasi kwa watoto kupata mafunzo na malezi ya kiroho. Kufikia mwezi Mei 2009 ni katika kuhakikisha uzao wa kanisa kukua katika misingi ya kiimani.
Ujenzi wa kanisa la kwanza ambalo ni kanisa dogo tuliufanya zaidi kama bila kupata ridhaa ya moja kwa moja ya paroko. Kwa hiyo kwa sababu tulianza na wazo la kujenga tu kwanza kituo kidogo cha mafundisho.
Jengo lilijengwa ndani ya miezi 4 na limekamilika, jengo dogo la kanisa lenye uwezo wa kuchukua watu 200.
Na sisi wengine tulikuwa tunasali makanisa mengine lakini nje nje huko, tukaambiwa kuna kanisa linajengwa huko. Tukaja tukajiunga na wenzetu tuendeleze kanisa.
Ilianza kuchipukia taratibu na kuonesha mwamko wa imani. Ilikuwa ni kanda iliyokuwa inajulikana kama kanda ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambayo ilikuwa na jumuiya mbili, jumuiya ya Mtakatifu Inyasi na jumuiya ya Mtakatifu Marta.
Tangu mwanzo wamekuwa wamoja, na hiyo ndio chachu kubwa ya maendeleo, na mpaka amefika hapa ni kwa sababu wako wamoja.
Eneo hili lilikuwa ni pori kabisa. Kulikuwa na jumuiya mbili, jumuiya ya Mtakatifu Martha na jumuiya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambazo zilikabidhiwa eneo hili kulilinda baada ya kununuliwa kama eneo la kanisa, lakini tukiwa katika kigango cha Mtakatifu Benedict Abate ambacho wakati huo kilikuwa kinaitwa kigango cha Mtakatifu Francis Xavier Wazo.
Wazo likabadili wazo la kuwa na kibanda na hatimaye kuwa na jengo dogo la kufanyia ibada, jengo lenye uwezo wa kukaa watu 200.
Polepole hata pasipo kuniambia mimi ambaye nilikuwa paroko, wakaanza kuweka vizuri kiwanja chao na kadhalika, na kisha wakaanza basi kujenga sehemu ambapo wangeweza kukusanyika na kusali.
Nakumbuka watu wengi walishindwa kupeleka watoto mafundisho kwa hofu kwamba sasa watarudije, wataendaje Wazo. Watu wakawaza kwamba sasa tujenge kibanda ambacho katekista atakuwa anafundishia watoto wetu wasiweze kwenda mbali.
Mara ya kwanza hapa tulisali kukiwa kuna misa ya jumuiya, ambayo misa hiyo pia ilikuwa na ibada ya ndoa. Baada ya ile misa, Wakristo wote tuliokuwepo tulikuwa si wengi sana, lakini tukaona kwamba kumbe basi hapa tunaweza tusiishie tu kuwa ni sehemu ya kufanya tu usafi au kufanya tu mafundisho ya watoto, lakini kumbe basi tunaweza kusali pia.
Kiukweli katika huu mti kuna kumbukumbu yangu muhimu sana katika maisha yangu ambayo sintokuja kuisahau. Katika huu mti nilipata baraka za ndoa nikiwa chini ya Jumuiya ya Mtakatifu Inyasi ambayo ilikuwa ni jumuiya anzilishi katika kuanza kufikiria kujenga kanisa. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kila mwezi kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo siku ya tukio rasmi ambapo nilikuja mimi kubariki ndoa yangu hapa ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa kuanza rasmi kutengeneza kanisa dogo ambalo lingeweza kutusaidia sisi waumini wa huku kusali eneo hili hapa. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza na tuna Mama Maria Mtakatifu ambaye tunamkimbilia katika mapito yote ya ndoa. Kwa hiyo tunaendelea kusonga mbele.
Uwezo wa kujenga nyumba ya mapadri pamoja na tathmini mbalimbali baada ya ziara iliyofanywa na Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Eusebius Nzigilwa.
Daima Baba amekuwa karibu nasi, amekuwa akifika mara kwa mara na amekuja bila hata kujua. Wakati mwingine unapata taarifa karibu tunakaribia kufika hapo.
Baada ya kutembelewa na Baba Mhashamu Eusebius Nzigilwa 2014 Januari, aliona ni vema hiki kigango cha Mtakatifu Maria de Mattias kupewa hadhi ya kuwa parokia.
Askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo pamoja na msaidizi wake Askofu Eusebius Nzigilwa wanafurahishwa sana na parokia yetu na mwamko wetu, jinsi tunavyoishi kama parokia na tunavyokwenda.
Baba Askofu anapoinua kigango au sehemu fulani kwa parokia, lazima iwe na uwezo wa kujitegemea. Kwa hivyo nilikuwa natazama mambo yote: kujitegemea, uwepo uwezo wa kichungaji, maana yake mapade wawepo, uwepo uwezo wa mahitaji ya kanisani na kadhalika. Basi
Baada ya kutangazwa parokia 2014, tuliwekwa chini ya uongozi wa jimbo, hivyo kutoka uongozi wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu na kuwa chini ya uongozi wa jimbo, chini ya uongozi wa Padri Edwin Epimack Kigomba ambaye kwa sasa ni paroko wetu na ndio paroko kuanzia hiyo 2014 hadi sasa.
Parokia ya Mtakatifu Maria de Mattias Mivumoni ina jumla ya waamini 2200 ambapo watoto ni 799, vijana 289, akina baba 544, akina mama 568 kwa mujibu wa sensa ya 2017. Japo kwa sasa parokia ina familia 654 na jumuiya ndogo ndogo 27.
Napaza sauti yangu mbele yako na kuita Mungu mwenye huruma. Utege sikio lako Bwana wangu, usikie kuomba kwangu.
Tunakumbuka kitu cha kwanza ambacho kilikuwa ni utatanishi ni kuhusu eneo lilipokuwa limekaa. Jinsi tulivyokuwa tumedesign kwa mchoro, ilikuwa labda tuanze kuchimba tu foundation. Lakini kutokana na morphology ya udongo na ilivyokuwa, ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo inabidi tuanze kutafuta matrekta, tuanze kuchimba. Tuchimbe chini alafu tupate udongo ambao ni sahihi kwa ajili ya kubeba jengo letu.
Na kwenye ujenzi pia tulisema tunahitaji tofali kwa kila mbatizwa, na watu waliweza kutoa tofali kwa shilingi 1200 kila tofali, ambayo ni bei halali.
Hili kanisa ni kubwa, lina sehemu ya sakristia ambayo ni kubwa sana. Nafikiri hapa Dar es Salaam labda ni ya 3 ni ya 4 kwa maparokia mbalimbali ambayo yapo Dar es Salaam. Alafu kuna ofisi mbili ziko juu. Kuna ofisi ya parokia ya padre na ofisi ya katekista. Alafu vile vile kuna chini kabisa ambayo kunaweza kuwepo waumini labda 900. Alafu kuna meza 9, kuna sehemu ya gorofa hivi inaweza kabeba waumini 200. Ila kwa kujibana zaidi kanisa hili linaweza likabeba hata watu 1100.
Tulianza kwa usanifu wa michoro ambapo tulimtumia architect Ayubu kutoka kampuni ya Digital Space ambaye alitusaidia kuchora mchoro kwa bei ya maelewano na kwa bei nafuu kabisa. Na baada ya hapo kampuni ya Luptang Consult Limited ambaye ni Engineer Prosper Manyele alitusaidia michoro ambayo tunaita structural drawing kwa ajili ya jengo lenyewe.
Walibuni watu wanaitwa architect, baadaye wakafikisha kwenye kamati tendaji, baadaye kuna kamati fulani iliundwa kwa ajili ya kusimamia, baadaye ikapitishwa na maparokia na paroko mpaka hapa tukafika. Kwa hiyo ilichukua muda kama miezi 6 hivi.
Mtu akisema kwa mfano nachangia nguzo, akichangia wiki hii, wiki ijayo akija anakuta nguzo yake imeshakamilika.
Wazo lilikuwa kwamba hili kanisa liwe icon. Ukikaa sehemu yote ya Tegeta uone mnara. Kwa hiyo tumeenda hapa juu, tumeliacha sehemu kwa ajili ya sio urembo tu, kwa ajili hewa ipite ili isisukume mnara, lakini tumeenda karibu mita 32 kutoka hapa tulipo.
Viwanja tunavyo 6 na vilivyopata uendelezaji ni kiwanja kimoja, hivyo tuna changamoto ya kuendeleza viwanja vingine.
Tulipoanza ujenzi huu hapa, tulianza na michango inayoitwa shukrani kwa ajili ya ujenzi, na namna tunayotumia shukrani basi hatulinganishi jumuiya. Kila jumuiya inatoa kwa uwezo Mungu alivyowajalia, na kila mtu anatoa kadiri alivyojaliwa.
Kama unavyojua hivi viwanja vimepimwa, na kwa ukubwa wa kanisa hili lazima tulijenga hapa eneo hili, tusingekuwa na maeneo mengine. Upande wa juu kidogo tumejenga nyumba ya mapadre, na upande wa chini tunatarajia kujenga, kuimarisha hall kwa ajili ya kanisa.
Kwa wana Maria de Mattias ni watoaji wazuri, Ni Mungu mwenye baraka nyingi anawateremshia na wamekuwa watoaji wazuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kweli majitoleo ya Maria De Mattias, waumini wake wamebarikiwa kujitoa zaidi.
Kutoka pale kwenye kigango mpaka kufikia kwenye parokia hatukuchukua muda mrefu sana kama vigango vingine jinsi ambavyo vinakaa muda mrefu mpaka kuja kupata hadhi ya parokia.
Kuna umoja wa ajabu, kuna majitoleo ya ajabu, na ndio maana tuko hivi tulivyo. Na kila mmoja anayefika hapa akiona haya anafurahi, anashangaa uzuri huu, lakini uzuri huu ni majitoleo na sadaka ya wana parokia ya Maria De Mattias Mivumoni.
Niacheni nimtumikie Bwana, niacheni nitende kazi yake, niacheni nimtumikie Bwana, niacheni nitende kazi yake. Mungu nitangaze neno kwa mataifa, watu wote walisikie neno.
Unajua mtu akisikia WAWATA anajua ni mama aliyeolewa mwenye watoto, lakini kikatiba wanatakiwa kuanzia miaka 14.
UWAKA ni utume wa wanaume Katoliki. Huu ni utume wa umoja wa wanaume wa Katoliki ambao wametimiza miaka 18 na kuendelea, wanaingia kwenye utume huu moja kwa moja.
Naweza nikasema kusema ukweli, mwanzo mawazo ya kwanza yalikuwa ya kina baba ya kuanza kujenga kibanda, lakini waanzilishi walikuwa kina baba, lakini watu waliokuwa wamechangamkia sana michango, hata ikitokea mashindano wakawa kina mama. Kwa hiyo mchango ulianzishwa na kina baba, wazo lilianzia kwa kina baba, lakini wanawake waliingiza miguu yote miwili kwa uchangamfu mkubwa sana.
Niwapongeze kwanza WAWATA kwa sababu ya wingi wao, wanatumia wingi wao na hata kuja makanisani wanakuja wengi na wanajitoa sana. Sasa mara nyingine wakina baba wanakuwa pengine hawakuwepo kanisani, basi kunakuwa na ulegevu, lakini tunapofanya juhudi kubwa huwa tunawashinda.
Sana sana cha msingi huwa tunashiriki nao kwenye semina mbalimbali, na tunapokuwa na safari huwa tunapenda kwenda nao. Kwa hiyo wanajifunza kadiri wanavyotufuata, wanafuata nyayo, tunapokwenda tunakwenda nao.
Kama mwanamume Mkatoliki una jukumu kubwa la kulea watoto na watu wote, kuwafundisha maadili mema ya Kikatoliki, kufahamu namna ya kusali na kuishi namna bora Mungu anavyohitaji.
Tuna vyama viwawa, vijana wanaingia katika kwaya. Huku kote wanapokuja, wanakuja kuchota malezi, wanakuja kuchota mafundisho. Na kwa ujumla kuna semina ambazo zinaandaliwa kwa ajili yao, na kama hapa kwetu kituo cha Consolata mara nyingi wanaandaa shughuli kwa ajili ya vijana, wanakwenda. Lakini changamoto zao kama unajua vijana, kipato, shughuli nyingi, lakini tunahakikisha kwamba wanapata malezi na miongozo mizuri kwa ajili ya maisha yao.
Ushirikiano unazidi kuwa mkubwa kati ya mimi mwalimu au walimu pamoja wazazi na viongozi mbalimbali na walezi wengine ambao wanahusika pia na watoto. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunashirikiana kwa pamoja na tunaendelea kuwajenga watoto na watu wengine kiimani. Kwa hiyo maendeleo yanazidi kuwa mazuri.
Napaza sauti yangu mbele yako na kuita Mungu mwenye huruma.
Eneo hili tunajenga goroto. Goroto ni mahali ambapo kunawekwa sanamu ya Bikira Maria na watu wanakuja kusali hapo.
Unapokuwa parokia, basi kuna vitu vinaongezeka, lazima viwepo ili kuonyesha kwamba hii sasa ni parokia.
Goroto ni mahali ambapo watu wanakuja kusali rozari na kusali novena na sala zingine ambazo hasa ni za kuomba msaada na ulinzi wa Bikira Maria katika familia za wanaparokia na mtu yeyote ambaye angependa kusali.
Hayo yote tunayafanya ili tuweze kukaa vizuri kisala. Groto ikamilika, kanisa likamilika, walau tunaweza kusema sasa tunapumua kidogo kiimani, mama yupo.
Tunachukulia kama ni kitu kikubwa kwa sababu kwa sisi Wakatoliki kwa mfano kusema ni tunasema hivi kwamba ni ulinzi wa Bikira Maria ambao unatufanya tuendelee kuishi maisha yetu ya kawaida, kuendelea kuwa na umoja katika familia na pia kuwa na familia ambazo zina nguvu, ambazo zina hofu ya Mungu. Tunafahamu kwamba ni kwa ulinzi wa Bikira Maria.
Kama parokia bado ujenzi utaendelea kwa sababu tunao viwanja vingine bado havijaendelezwa.
Kama padre nilipofika kutoka parokia nyingine, nilipokewa vizuri na mapadre wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, ndio alikuwa wanaongoza parokia hii kikiwa kigango. Walifanya kazi nzuri ambayo sisi kama makuhani tunaendeleza kazi ile moja. Hivyo nilipokea na kuendelea na utume ule ule ambao kwangu sikuona shida wala kuwa na tatizo kubwa lolote. Maisha yana changamoto nyingi, lakini hatuwezi kuishi nje ya changamoto.
Tunamshukuru Mungu, paroko mpya aliyeingia kipindi hicho, Padre Josephat Msuya, aliendeleza utume. Alikuwa na ari ya maendeleo kama aliyoifanya Father Richard Tiganya.
Yote waliyofanya na ukiangalia kwa ujumla wao ni kwa sababu wana imani na wana moyo wa kufanya yale ambayo wanataka kuyafanya. Wanajitoa sana sana, si kwa sababu wana uwezo, kwa sababu wana moyo. Sababu wapo watu wengi ambao wana uwezo lakini hakuna linalofanyika. Lakini umoja ambao nimeukuta, umoja ambao nimeuendeleza, ndio unatufanya tufanye hayo yote, tukijua kwamba tunafanya kazi ya Mungu.
Kilichonipa hamasa ni kitu kimoja tu, ni kumtumikia Mungu. Kwa sababu huko vijijini tunakotoka makanisa yako mbali sana kuliko hapa. Kwa mimi naweza nikatoka usiku nikaja kwa mguu, siku nyingine nikapata pikipiki. Basi nawahi mimi yangu siku nyingine saa 11:30 niko hapa asubuhi. Siku nyingine saa 11 kamili niko hapa. Siku nyingine nikichelewa saa 12 kasoro nimeshafika.
Na hata zamani kulikuwa na namna tunaita kujilipua. Basi wakikusanyika watu wachache wanasema tunajilipua, wanachanga michango ya kujitolea na kuweza kuendeleza mambo mbalimbali, hasa ujenzi wa kigango mwanzoni, nyumba mapadri na vitu vingine vyote.
Siri ya michango kwa kweli, kina mama wengi wanapenda, kwanza wanapenda hali ya kushindana. Ukiachana na imani kwamba wanapenda kuchanga kumchangia Mungu, walikuwa wanapenda ile hali ya kushindana.
Mpaka sasa hivi ule mti upo, na alitoa maneno yake Kardinali Pengo kwa kusema, huo mti nimewakabidhi, naomba huo mti usife. Na mpaka sasa hivi ule mti tunauona pale unaendelea kama yeye mwenyewe alivyoacha.
Kwetu sisi tunaona amekuwa mtakatifu wa pekee na parokia yetu imekuwa ya pekee kwa sababu ya mshikamano na umoja wetu. Hata huko kwingine kuna mshikamano, kuna umoja, lakini nadhani kwangu mimi naonja upekee kufanya kazi katika parokia hii.
Napaza sauti yangu mbele yako na kuita Mungu mwenye huruma.
Kwa hivyo nikawateua viongozi kwa kutazama vipaji vyao, kwa kutazama uwajibikaji wao, na nikawaambia kwa akili zenu, nguvu zenu, magari yenu na kompyuta zenu pamoja na fedha zenu mtalijenga kanisa hili.
Tafsiri ambayo nilimuelewa Father Tiganya, fedha na mali zote ni mali za Bwana. Kwa hiyo uwepo wa hivyo vitu vyote, uwepo wa vitu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tutamtolea zaidi Mungu na si vinginevyo. Hivyo vitu vingine tunavyoviokota kama ni kompyuta, kama ni gari, ni vitu vingine tofauti, lakini fedha na vyote ni mali ya Bwana. Ndio maana leo hii watu wamejitolea zaidi. Wameona magari ya hasara barabarani, wameona kompyuta za hasara, lakini hawajaenda kununua kompyuta. Wamerudi wote, wakarudi kanisani kumtolea Bwana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lile neno alilolisema Father Tiganya ni kwamba fedha na mali zote ni mali za Bwana. Kwa hiyo tumeleta zaidi kwa Bwana na tumeweza kubarikiwa. Amen.
Tulipata hamasa kubwa na tukaona kwa nini sisi ukiangalia maeneo yetu haya yana nyumba nzuri, na almost kila nyumba hapa 90% wana magari zaidi ya mawili. Kwa hiyo tukaona kwamba tutaweza, na tukipiga hesabu kama engineer, nikiona kama mtu akitoa kiasi fulani fulani na ukipiga idadi ya nyumba tutaweza, na kweli tumeweza.
Kwa kweli msemo huo ulitutia hamasa. Na wakati tunaanza mwanzo hatukutegemea kwamba kunawezekana mambo makubwa sana yakafanyika kwa haraka sana. Lakini ile hamasa ilijengeka na fikiri na Yesu alifanya kitu fulani ndani yetu. Yaani unapojitoa, yani ninachojifunza hapo ni kwamba kadiri unapojitoa kidogo Mungu anaongeza nguvu kubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukategemea kwamba mtafika hapa, lakini ukashangaa mnafika mbali zaidi. Mkafikiria labda nyumba mtajenga kwa miaka miwili, mkashangaa mwaka mmoja imekwisha. Yaani kuna kitu cha ziada Mungu anafanya ndani ya juhudi ndogo. Kwa hiyo ina maana wewe kuwa na moyo alafu Mungu anaongeza zaidi.
Kama unaweza kuja kanisani ukiwa unamiliki simu ya shilingi 500,000 na ina vocha ndani ya shilingi 10,000, basi unatakiwa utoe sadaka hata shilingi 5,000, sio shilingi 500. Na kama unamiliki nyumba ya milioni 100, milioni 200, basi jitoe kwa namna ulivyojaliwa. Kama unamiliki gari la namna kubwa, basi jitoe kwa namna ulivyojaliwa. Pati ya kununua gari hilo gari, basi jua Mungu alikusaidia, basi rudisha kidogo kwa Mungu.
Kiliturujia misa zinaendelea vizuri, japo tuna padri mmoja tunafikiria kwamba angekuwa na, kuna paroko peke yake Father Kigomba, angekuwa na msaidizi ingekuwa bora zaidi. Kuna misa tatu na misa ya kwanza inajaa sana, na misa ya pili na misa ya tatu ni ya watoto, na watoto wanajaa pia sana.
Kawaida sisi kama Wakatoliki najua kwamba kanisa linakabidhiwa hierarkia. Kama paroko ninaweza kuwa na mitazamo, malengo fulani. Na ni kweli nimeshafikiria labda tuwe na mashamba, tulime, tufuge. Ndivyo kanisa lilivyo. Lakini kwa sasa kitu ambacho kwa pamoja tumekifikiria, sio mradi kama mradi, lakini kwa namna nyingine ni mradi, kujenga dispensary ambayo itatoa huduma bora na nzuri, si kwa Wakristo tu, sio na kwa wote ambao wanatuzunguka hapa karibu.
Mara baada ya kubariki kanisa na kutabaruku altare, kamati itakuja tena na mikakati mingine kwa ajili ya miradi inayofuata.
Napaza sauti yangu mbele yako na kuita Mungu mwenye huruma.
Mtakatifu Maria De Mattias, mtangazaji na mtume hodari wa damu takatifu ya Yesu, uliyetumia maisha yako yote kwa kuvuta roho za watu kwenye chemichemi ya neema inayotoka moyoni mwa Yesu msulubiwa, unijalie moto wa mapendo kama ule uliogusa moyo wako na bidii kwa wokovu wa watu uliokuwa lengo kuu na la pekee la maisha yako. Amina.